Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV.
Hope uko poa na una enjoy life. Leo tumepata nafasi nyingine ya kipekee ya kukutana na baba mzazi wa Diamond Platnumz alimaarufu kama Mzee Abduli. Leo tutapiga naye stori nyingi sana, na ikumbukwe wajukuu zake kutoka Afrika Kusini wamewasili Tanzania, lakini pia tutaweza kupiga naye stori nyingi sana. Kwa hiyo stay tuned hapo hapo. Mzee, heshima yako.
Salama salama za kazi.
Safi, habari ya maisha?
Bana, namshukuru Mungu sana.
Kwanza kabisa tumefika nyumbani kwako, tumekuta kuna mabadiliko makubwa. Mara ya kwanza tulikuta kupo kawaida, lakini siku ya leo tumekuta kuna ng'aa sana. Umepiga rangi moja ya kibabe. Hii imekaa vipi mzee?
Ni vitu vya kawaida tu, hata binadamu muda wote anakuwa anabadilika, lakini kusema kweli nisikose kutufanya fadhila hizi fanya jinsi ilivyo na jinsi ilivyotokea ni kitu ambacho nimepata support kutoka kwa mwanangu Ayari Zubeda, amefanyia kitu kama hicho ulichokiona hapa. Kusema kweli namshukuru Mungu, Zubeda kanipa support kama hii, naomba anipe support zaidi ya hii, na Mwenyezi Mungu azidi kukaa, azidi kuishi.
Okay, na ni yeye tu aliangalia mazingira akaona anatakiwa afanye kitu hicho, au lilikuwa ni wazo kutoka kwako wewe?
Mimi nilikuwa sina wazo la aina yote tu, yeye mwenyewe tu akaniambia, mzee, muda mwingi naona na rangi nyekundu hapa, jaribu kidogo na ubadilishe rangi na kidogo upate mawazo mengine mapya. Kusema kweli hata mimi nilishukuru, nikaona kitu cha maana alichonifanyia. Kusema kweli nimeshukuru sana, mpaka na ndani kidogo anibadilishia virangi. Namshukuru kusema kweli Zubeda ambaye ni mtoto wangu yeye, lakini ana roho ambayo ananifanyia tofauti kwa mtu mwingine, inakuwa ngumu sana kufanya kitu kama hicho cha kujitolea.
Okay, mtoto wako Diamond Platnumz ni balozi wa rangi. Sasa mimi ninavyofika tu nikajua okay, kwa sababu Diamond ni balozi wa rangi, huenda atakuwa amefanikisha jambo hili. Hiyo imekaa vipi kwako wewe ukifikiria?
Hiyo kwangu imekaa kushoto, sijawahi kufanikiwa kusema kweli, na sijawahi kupata wito aina yote, lakini Mwenyezi Mungu anakuwa hakunyimi vyote. Unaweza ukanyimwa kushoto lakini kulia ukapata. Jinsi inavyotokea hivyo basi, na bahati nzuri na mimi nimekuja kupata bahati kama hivyo kwa Zubeda mwanangu, kama mwanangu kanifanyia vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Sasa mzee wangu, siku ya tarehe 5 ya mwezi wa 11, I mean ni juzi, familia yako kutoka Afrika Kusini, wajukuu zako pamoja na mzazi mwenzie Diamond Platnumz waliwasili Tanzania. Nataka kujua ulikuwa na taarifa ya ujio wa kitu kama hicho?
Taarifa ni kwa sina, ila tu kuna watu waliona kwenye mitandao na kuna watu wameniambia bwana mkwe wako kaja, hongera na wajukuu zako, vipi tutaenda kuwaona watoto? Niambia kama umekuja kwa sasa hivi lazima nifanye bidii niende, kwa sababu ni heri na wale mimi ndugu zangu, jamaa zangu, marafiki zangu, tushakuwa ndugu, lazima nikawaone. Kwa hiyo habari hizo nimezipata jana sikosei. Hivi na leo nimewasiliana nao na imani Mungu akipenda Jumapili akishukutwa naweza nikaenda. Sababu leo Mungu akipenda najua kuna mipilika pilika nyingi. Nisimalize ili Mungu akipenda kwenye Jumapili nipate nafasi nikaonane nao kidogo. Yeah.
Okay, nataka kujua kwa mara ya kwanza unaona wajukuu zako wamekanyaga ardhi ya Tanzania, ulijisikiaje?
Mimi nasema tu katika masuala ya wazazi wakiwa na kuofishana, wasiingize katika masuala ya watoto kukosa wazazi kwa kosa kuwajua. Ni kitu ambacho kibaya sana. Lakini mimi nimefurahi Zari kafanya kitu cha maana, kukumbuka kuwaleta watoto kumuona baba yao. Mimi nimejisikia raha. Na wale wazazi, na mtu ukishazaa mshakuwa ndugu. Mpaka watu wanakuwa wananishangaa sana. Kienda kwenye shughuli nyingi za kina Nasibu, nikutana na mama Nasibu, tunafurahi, tunacheka. Furahi na mume mwenzangu, vile ndio inavyotakiwa binadamu, kwa sababu vitu vyote vipo na vitu tutaviacha. Kikubwa sisi wenyewe tupendane, tuzikane, tuwe ndugu, tuwe pamoja, basi mpaka umauti tutapotutenga. Haina haja ya kitu kususiana susiana wakati vitu vyenyewe vyote mapito. Mimi naonaga haina sababu. Kikubwa tu tusipende wazazi ikiwa tunagombana basi tukawapa sumu watoto wakakosa kukumbuka familia ambazo zilizokuwepo mbele baadaye ambazo zitawasaidia. Yeah.
Nataka kujua kipindi cha nyuma ulishawahi kupata nafasi ya kukutana na Zari the Boss Lady ambaye ni mzazi mwenzake na mtoto wako?
Mimi naimani labda itakuwa hii first time nikifanya bidii ya kwenda kuwaona ndio itakuwa mara ya kwanza, ila mara nyingi sijawahi kuonana naye yule, zaidi ya wakwe zangu wengine wa nyuma ndio ambao nilionana nao karibu.
Okay. Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram alionyesha hisia zake Za kufurahi kukutana na familia yake, na kitu ambacho alikisema ni kwamba hakuweza kuonana na watoto wake kwa miaka 2. Ni kipindi kirefu sana kwa baba kushindwa kumuona mtoto wake. Ukiwa kama mzazi na babu wa Tiffah na Nillan, nataka utoe ushauri ili hiki kitu kisiweze kutokea tena cha Diamond kushindwa kuwaona watoto wake kwa kipindi kirefu.
Mimi kwa naomba tu kwanza Mwenyezi Mungu awape maisha marefu, waishi salama, watoto wao wakue, waone wazazi wao. Ila mimi nachoongea, kama kitu kishatokea afu wazazi mkiwa mmegombana, narudia tena kwamba wasipende kuchonganyisha watoto, kwamba mama kama kazuia watoto basi hapana kwenda kwa baba, au watoto akishakuwa hapana kwenda kwa mama. Hicho kitu kibaya sana, usiwalishe watoto sumu, inakuwa so vizuri. Kwanza mimi nimejisikia raha, nimeona kama Zari kafanya kitu ambacho cha maana sana, cha umuhimu kuwaleta watoto. Nampa hongera, nampa big up, katumia kizungu sana. Ndio inavyotakiwa kibinadamu zaidi. Yeah.
Na maoni mengi ya watu mtandaoni wanaonesha kumpenda sana Zari kuliko wanawake wote ambao walishawahi kuwepo na Diamond Platnumz. Kwa jicho lako wewe unahisi Zari ana tofauti gani na wanawake wengine ambao walikuwepo na Diamond Platnumz?
Unajua kuna mstari mmoja anasema siri ya mtungi jua kata. Kwa hiyo kwenye mapenzi unaweza kama mwanamke mzuri afu nje akawa mzuri anaongea vizuri, lakini tabia za kiundani hujui. Ila mwenyewe anayemiliki kile kitu ndo anajua tatizo ya yule mtu. Sasa mimi kama mimi wote na watoto wangu, kuanzia Zari, kuanzia Wema, kina Mobeto, umeelewa? Wa Kenya wote mimi watoto wangu. Sasa hamna mtu hata mmoja nikambagua, kwa sababu wote ni watoto wangu, wamezaliwa na wazazi wenzangu. Kwa hiyo pendekezo lilikuwa yake mwenyewe na kusema anachagua afanye vipi, ni yupi ambaye alomkaa katika nafsi, amue uamuzi wa kuoa. Basi kuzaa ni kitu cha kawaida na kuzaa ni udugu. Lakini yeye mwenyewe ndio mwenye pendekezo kubwa la kusema hapa sasa mimi ndo nimefika. Huwezi ukampangia. Kwa sababu unaweza ukashangaa ukamwona mtu kwa kweli yuko fresh, lakini kiundani katika family utakuta watu kibao wa familia nzima wanamkataa. Sasa mbona yule mtu yuko peace, mbona yuko fresh? Hujui kiundani. Kwa hiyo nasema mwenyewe ndo anajua yupi mwanamke anayemfaa, yupi mwanamke asiyomfaa.
Okay, na labda kwa sana mtandaoni watu wakimwambia Diamond Platnumz kwamba huyu mwanamke unatakiwa uoe, mnaendana. Ikitokea Diamond anakutambulisha kwamba mzee, sasa nataka kuoa na mwanamke ambaye nataka kumuoa ni Zari the Boss Lady, kwako wewe mzee, toa maoni yako kuhusiana na jambo hilo.
Da, mimi sina kipingamizi. Kwanza mimi naomba sana afanye kitendo kama hichi, na naomba Mwenyezi Mungu ampe uamuzi kwa huo aufanye mara moja, kwa sababu hana mkataba na Mwenyezi Mungu, ili afanye kitendo kama hicho chenye kheri, chenye baraka, ili na sisi wazazi wake tushuhudie, kati nikiwa mimi baba yake na baba yake wa kambo akiwepo Shamte na mama yake mzazi wakishuhudia akifanya kitendo kama hicho, hata mimi kusema kweli nitajisikia raha sana. Hata hivyo mimi namuomba Mwenyezi Mungu amfungulie, amtie wepesi kwa haraka zaidi, apate pata wazo la kusema kwamba sasa hivi naoa. Yeah.
Okay, na kwa kumuonesha Mama Dangote ambaye kwako wewe ni mzazi mwenzako, anafurahia sana wajukuu zake Princess Tiffah na Prince Nillan, anaonekana kuwa na furaha kubwa sana. Sasa wewe ukiwa kama mzazi mwenzake, nataka utoe ushauri kwa Mama Diamond Platnumz, ni kitu gani azingatie labda kwa wakwe zake, ili hata kama Diamond atakuwa hayuko sawa na wazazi wenzake, yeye awe na uhusiano mzuri na wajukuu na awe na uhusiano mzuri na wazazi wenzie Diamond Platnumz.
Unajua mimi Mama Nasibu sina la kuzungumza tena kusema kweli kuhusu yeye, kwa sababu paka kaa na mtoto, paka ana mwelekeo mzuri. Na maana kashamfundisha mengi na kashamsikiliza mengi, na paka sasa hivi yuko kwenye game muda huu. Mimi na imani naenda naye vizuri. Ila kikubwa zaidi cha ziada, kama ikitokea tatizo kama hili tena la kutengana tengana, basi mara nyingi awe msuluhisho kwa kuwaita na kuwaweka pamoja wakae, ili maendeleo ya maisha yawe yanaendelea. Asipende kuachia ruksa tu, wakigombana basi wakisema ondoka ondoka, basi yeye anakaa kimya. Awe kiongozi, ajifunge kama kujifunga, afanye kama kufanya, alivyomea kama kulea ile, kama yeye mama ni mama, akaze Usipende kuteteleka sana akiwa vitu hivyo vinatokea mbele yake. Kunaleta matatizo ya masimango kwa watu wa nje wa pembeni katika familia yetu. Yeye akiwa kama mama, mimi nasema kwamba akaze, awe mwenye msimamo, akisema hapa atoki mtu basi atoki mtu, ili maisha yaendelee. Namshauri tu Mwenyezi Mungu ampe nguvu ya kufanya kitu kama hicho.
Okay, mtazamaji wa Mbengo TV, usichokifahamu ni kwamba Mzee Abduli siku za hivi karibuni anaenda kuwaona wajukuu zake Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan, lakini pia atapata nafasi ya kipekee ya kukutana na mzazi mwenzie na Diamond Platnumz ambaye ni Zari the Boss Lady. Sasa mzee wangu, nataka utoe neno moja kwa Zari the Boss Lady.
Mimi nimekuja nimefurahi sana katika nafsi yangu ya kuzungumza. Kwanza umefanya kitu cha maana kuwaleta watoto, na Mwenyezi Mungu akupe ile imani, akufungulie uwe unaelewa kama hivyo watoto wana upande mbili. Kuna uwezekano hata kama wanaweza wakaondoka kawaacha vile vile kwa baba yao kwanza, wakakaa na bibi yao, waangalie hali ya hewa. Nimekushukuru kwa kutoa uamuzi wako mzuri. Mungu akubariki, akupe roho safi mpaka mwisho wa dunia yako. Upende mbaya, upende mzuri, wote wawe marafiki zako.
Okay, na neno la mwisho kwa mtoto wako sasa Diamond Platnumz.
Amina, nasema tu kwamba kubali watoto, awe nao salama, acheke nao fresh, ampende mzazi mwenzie, asionyeshe kama kuna kitu fulani au kuna tatizo fulani katika familia, wawe kitu kimoja. Kama kuna baya basi wasionyeshe, kila mtu ajue, watakaa pembeni watayamaliza. Ila kila muda wawe watu wenye furaha, mtu asijue mambo ya kiundani kwao kunaendelea kitu gani. Ni hicho tu. Nasibu awe mtu mcheshi na Zari awe mtu mcheshi, tusiwape watu wa pembeni faida, wawe kitu kimoja.
Okay, asante sana kwa muda wako.
Asante, nashukuru sana.